Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, kama uko karibu na mitandao ya kijamii basi bila shaka utakuwa umesikia fununu kuhusiana na issue nzima ya mama DIAMOND Platnumz. Namzungumzia baby mama wa DIAMOND Platnumz ambaye amezaa naye watoto wawili. Hapa namzungumzia ZARI the Boss Lady. Ni kwamba ZARI bwana, kuna fununu au kuna video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha akiwa yuko karibu, yani yuko Bennett close na moja kati ya vijana fulani hivi, na inasemekana kwamba kijana huyo ana mahusiano naye ya kimapenzi. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya kumfuatilia yule kijana ni kwamba yule bwana ni msanii kutokea pande za Uganda, ambapo kuna video zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha ZARI the Boss Lady akiwa yuko karibu na kijana huyo ambaye ni msanii anafanya vizuri tu huko nchini Uganda, na pia vile vile anakwenda kwa jina la Grenade. Ni kwamba video hizo zilikuwa zinamuonyesha ZARI akiwa anapeana mabusu na kijana huyo, ambapo internet kiukweli tukizungumzia ni swala zima, ni upande wa social media kama vile Instagram, watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na ZARI the Boss Lady kutoka na kijana ambaye yuko chini ya umri wake, yani amemzidi umri wake kwa kiasi kikubwa. Sasa kijana huyo Grenade yeye mwenyewe pia amefanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari kutoka nchini Uganda, ambapo ameulizwa swali kuhusiana na issue nzima ya yeye kuhusishwa na kutoka kimapenzi na ZARI the Boss Lady, ambapo Grenade yeye mwenyewe ametoa majibu ambapo kiukweli yana utata. Kama unavyofahamu ni kwamba mastaa wengi sana wakiwa wanahojiwa kuhusiana na issue nzima kama hizi hapa, vitu fulani hivi personal, huwa wengi huwaga wanavikataa, na hicho ndicho alichokifanya Grenade kutoka Uganda wakati anafanya mahojiano katika kituo hicho cha habari. Amesema kwamba yeye na ZARI ni marafiki wa karibu tu, na pia vile vile ni kitu cha kawaida sana kwake yeye kuwa na kumbusu mtu. Kwa hiyo ni kwamba walikuwa ndio amekubali kwamba walikuwa wanapeana mabusu na vitu vingine kama hivyo, lakini ni kwenye mashavu na walikuwa tu ni kawaida, ni vitu vya kirafiki. Lakini kijana huyo Grenade ni kwamba tumefuatilia kidogo background story yake ni kwamba huwa ana tendency au ana tabia fulani hivi cha kudate au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu ambao wamemzidi umri, na baadhi ya wasanii ambao ni ma legend kwa upande ule wa Uganda ambao kiukweli wanasimamia na kuangalia vijana ambao wanakuja katika game kama vile Bebe Cool, ni mmoja kati ya wasanii ambao pale Uganda ana heshima na ni msanii ambaye yupo katika game ya mziki kwa upande wa Uganda kwa muda mrefu, na huwa anatoa support sana kwa vijana ambao wanakuja katika game ya mziki wao. Alishawahi kumzungumza na huyo kijana anayefahamika kwa jina la Grenade ambaye kwa sasa hivi ndiye ana skendo ya kutoka kimapenzi na ZARI the Boss Lady. Alishawahi kumwambia kwamba aachane na hizi issue za kujihusisha za kimapenzi na watu wazima au watu ambao wamemzidi umri, kwa sababu huwa kidogo anasababisha control inakuwa kubwa na yeye mwenyewe huwa inamfanya anarudi nyuma kidogo kimziki. So ni kwamba Grenade katika mahojiano hayo pia amefunguka kuhusiana na issue hiyo na amekataa kwamba yeye na ZARI the Boss Lady hawana mahusiano ya kimapenzi, bali ni marafiki. Lakini pia amefunguka na kuzungumzia issue nzima ya kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na mke wa AK47, ambaye AK47 ni jamaa fulani hivi ni marehemu na yani yeye mwenyewe Grenade wakati anafanya mahojiano na chombo hicho cha habari nchini Uganda alifunguka pia kuhusiana na kwamba ni kweli, kwa sababu anahusishwa sana na kuwa na skendo hizo za kutoka kimapenzi na watu ambao wamemzidi umri. Amekubali kwamba alishawahi kutoka pia kimapenzi na mjane wa AK47. AK47 yeye ana undugu kabisa na Jose Chameleone, msanii mkubwa tu upande wa Uganda, bila shaka utakuwa unamfahamu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Grenade amekubali kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na mjane baada tu ya AK47 msanii huyo kufariki, basi yeye Grenade alitake place akawa na mahusiano na mke wa msanii huyo. So baada ya hapo yeye mwenyewe baada ya kukubali hilo, lakini alikubali kuhusiana na issue hiyo ya yeye kutoka kimapenzi na mjane huyo, lakini amekataa kuhusiana na issue ya yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na ZARI the Boss Lady.
Kwa hiyo kijana huyo Grenade aliendelea kwa kusema kwamba ni kwamba yeye anaishi maisha yake, anaishi ndoto zake, na pia vile vile akasema kwamba ni kitu ambacho kiko dhahiri shahiri kwamba hakuna mtu ambaye hatamani kuwa rafiki wa Zari the Boss Lady. Yao yalikuwa ni majibu ya msanii huyo Grenade akizungumzia issue nzima yeye kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Amekataa na kusema kwamba ni marafiki, lakini amekubali kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na mjane hapo zamani wa mtu mkubwa tu pale Uganda, lakini kwa sasa hivi yamekwisha. Pia baada ya kusema hivyo, basi moja kwa moja mtangazaji akamuuliza tena kwamba haikuishia hapo. Msanii huyo Grenade aliendelea kuzungumzia issue nzima kati yake yeye na Zari the Boss Lady, ambapo amesema kwamba yeye na Zari ni marafiki, na pia vile vile mtangazaji alimuuliza kwamba je, watu wamekuwa wakikutazama na kukuona na kukufuatilia tokea unakuwa mpaka sasa hivi, na watu wanakupenda kutokana na kazi ambayo unafanya ya kimziki na hawataki kukuona ukipotea, hususan ukijihusisha na mahusiano ya kimapenzi sana sana na watu ambao wamekuzidi umri. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wanajitahidi kukuepusha nacho. Lakini yeye mwenyewe Grenade alisema kwamba kwa kawaida yeye kwanza kabisa yuko single, Zari the Boss Lady ni rafiki yake na pia vile vile ni shabiki na ni rafiki. Kwa hiyo amesema kwamba hiyo kwake yeye ni kama vile bahati, kwa sababu ukitazama kuna watu mamilioni wanatamani sana kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Na kuhusiana na kuwa na ukaribu na mtu mzima kama Zari the Boss Lady, kwake yeye ni kitu cha kawaida tu na ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu anajifunza vitu vingi sana, kwa sababu yeye mwenyewe pia kuna vitu anavipata kutoka kwa Zari kutokana na umri ambao anao. So kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba mtangazaji ambapo alipokuwa anafanya yo interview msanii huyo Grenade, mtangazaji alimuuliza kwamba watu wamehisi kwamba wewe unatoka na Zari the Boss Lady kutokana na kwamba Zari the Boss Lady yeye ana tabia ya kutoka na watu ambao wako chini ya umri wake. Kwa hiyo watu walivyokuona wewe uko karibu na Zari, moja kwa moja wakajua kabisa kwamba kuna mahusiano na jinsi mlivyokuwa mpo karibu katika zile video ambazo zimesambaa. Grenade yeye akaja akajibu kwa kusema kwamba je, umeshawahi kusikia kwamba Zari ametoka na mtu ambaye yuko chini ya umri wake, ana tabia hiyo? Mtangazaji moja kwa moja alitoa mfano kwamba ameshawahi kutoka na kijana kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. So yeye Grenade akaja akajibu akasema kwamba hiyo issue ni kwamba yeye hawezi akajihusisha nayo kabisa. Na Zari yeye ni shabiki na pia vile vile ni rafiki, na umri wake wala hauna tatizo, kwa sababu yeye kwake yeye anajifunza baadhi ya vitu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Na pia vile vile akagusia issue nzima ya kusema kwamba wote sisi ni binadamu na tumezaliwa na mwanamke, kwa hiyo ni kitu ambacho kwa hiyo wanawake wote wanatakiwa wapewe heshima yao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen baada ya msanii huyo Grenade ambaye alikuwa kuna tetesi zinasambaa katika mitandao ya kijamii kwamba anajihusisha kimapenzi na Zari the Boss Lady kutokana na video ambazo zimesambaa zikimuonyesha yeye akiwa karibu na Zari the Boss Lady. Na kwa jinsi ambavyo msanii huyu Grenade alivyokuwa akijibu maswali hayo, ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa kama vile ana jazba kidogo, na kutokana na issue nzima ambayo watu walikuwa wameshamjua kwamba yeye ana tabia hiyo ya kutoka na watu wazima, na pia vile vile wanafahamu kabisa kwamba Zari the Boss Lady naye waga na tendency ya kutoka na watu ambao wako chini ya umri wake. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakawa wame collect hizo doti na kujua kwamba wawili hawa wako pamoja. Lakini kitu ambacho anasifiwa msanii huyo Grenade, japokuwa kwamba wasanii wengi sana kutoka pale Uganda wamekuwa wakimuonya na kumkataza kuhusiana na mwenendo huo wa yeye kutoka na watu wazima, lakini bado yeye akawa anaendelea nao. Lakini pia kitu ambacho anasifiwa msanii huyu Grenade kutoka Uganda ni kwamba yeye yuko vizuri sana katika suala zima la kuhandle skendo ambazo anakutana nazo. Hii sio skendo ya kwanza kwake yeye ya kusikika kwamba anatoka na mtu mzima au kutoka na Zari the Boss Lady. Ni kwamba ameshakutana na skendo nyingine tofauti tofauti hapo nyuma, lakini huwa anazihendo vizuri kabisa. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zari the Boss Lady bwana alienda Uganda tu kwa ajili ya Kwa ajili ya kwenda tu kama kuspend time hivi kutokana na mlipuko wa baadhi ya magonjwa ya ugonjwa ambao ulikuwa umeingia kule South Africa. Kwa moja kwa moja akadondoka Uganda, lakini kulikuwa kuna alivyoingia pale Uganda alishare pia kuhusiana na picha, baadhi ya picha kuhusiana na baba yake na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu kikubwa ni kwamba alikuwa ameenda kule kwa ajili ya kula bata zaidi. Sasa katika zile bata ambazo alikuwa anakula Zari the Boss Lady pande zile za UG Uganda, ndipo hapo katika baadhi ya occasion ambazo alikuwa yupo, kukaonekana ndo na hiyo video ambayo ilisambaa ya msanii huyo mchanga au chipukizi au amba, lakini anafanya vizuri sana upande huo wa Uganda, anakwenda kwa jina hilo la Grenade. Ndipo video zikasambaa kwamba wakiwa pamoja, wakiwa karibu mno, kiasi kwamba cha kupigana mabusu, lakini alikuwa ni ya mashavuni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa kutokana na background story zao watu hawa wawili kwamba Zari ana tabia ya kutoka na wavulana ambao wako chini ya umri wake, na upande huu pia huyu msanii mchanga anayekwenda kwa jina la Grenade ameshakutana na skendo kibao za kutoka na watu ambao wako juu ya umri wake na anatoka na watu wazima fulani hivi. Basi moja kwa moja ndiyo maana watu wengi sana wakawa wamezusha moja kwa moja au wamezusha au wamezungumzia zaidi kwamba wawili hawa wako pamoja. So hatujajua, lakini kajawa confirmed kutoka kwa Zari the Boss Lady, lakini yeye mwenyewe Grenade ameikataa na kuikanusha story hiyo. Dondosha maoni yako katika comment section, nini unawaza, nini unafikiri? Nitakuwa nikireplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ndio inaitwa Drama TZ. Your boy is out.